Usijichoshe, hizi ndio njia rahisi sana unazoweza kuzitumia kuomba na kupata chochote kile unachokitaka kutoka kwa Mungu. Njia ya kwanza, anza kwa kusamehe na kuachilia wote waliokukosea. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15 inasema, kama mkiwasamehe watu waliowakosea na Baba yenu wa mbinguni pia atawasamehe. Kwa utaingia kwenye maombi mafupi, utamwambia Mungu, ninawasamehe wote walionikosea na kuachilia kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata Mungu, kwa wale ambao nashindwa kuwasamehe, Bwana naomba unitie nguvu niweze kuwasamehe siku ya leo, kwa sababu hauwezi kusamehewa na Mungu kama wewe haujaweza kuwasamehe wengine. Ukienda mbele za Mungu bila kuwasamehe watu wengine, yale maombi unayoyaomba yatakuwa kama makelele mbele za Mungu. Njia ya pili, tumia mistari ya Biblia katika maombi yako. Kitabu cha Zaburi ya 119 na ule mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, hakikisha unatumia vifungu vya Biblia. Hakikisha unakuwa na mistari ya kusimamia maombi yako. Usiingie kwa kuomba maneno matupu, hapana, maana yeye anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na njia ya tatu ni kuendelea kumwomba Mungu bila kukata tamaa, hata kama hauoni majibu ya kile unachokiomba. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 16 inasema, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu juu ya lile jambo unalolitaka. Kama unataka ndoa na umeomba kwa muda mrefu na bado hujapata, endelea kumwomba Mungu, usikate tamaa. Fanya njia hizi tatu kila siku na utamwona Mungu akikujibu kila unalomuomba.